Nikwambie, tumeenda shambani Masai.
I. I.
Nimegundua wakulima wanasumbuliwa na shida moja.
I. I.
Kuna magonjwa ya mimea, kuna magonjwa ya wanyama, kuna magonjwa ya ndege.
Mm. Mm. Lakini inakaisha mimi sana. Hata ikialasa mimi bado inakaisha mimi.
Sasa leo Masai, twende nikupeleke mahali. Leo nataka nikupeleke kwa Farmers Agrisource.
Sisi inakuja hapa.
Hapa sasa vile unaendanga hospitalini, na hii ndio hospitali sasa ya nini?
I.
Ya wanyama na mimea.
Ya isi na
Hi Mary.
Habari zenu.
Salama sana.
mzuri.
Mko wazima?
I.
Tuko wazima kabisa.
Karibuni sana, nimewagojea.
Imelaswa na hii inaletwa hapa.
Karibuni sana.
Nimeambia Masai awache hasira mingi eti nimemchelewesha.
Na imechelewesha mimi. Hii imechelewesha mimi sana.
Leo nataka ajifunze mengi sana dawa. Si ndio Masai?
Huku hapa ndani.
Tuingie hapa ndani tujue.
Karibuni.
Hii.
Ukiona hapo usiseme eti oh, eti hii ni maziwa naweza kunywa. Usifikiri ni maziwa hii. Hizi maziwa hizi Tutaambiwa na Mary ni nini na zinafanya nini, na mifugo wako ama mmea wako uko na shida, basi unafanya namna gani?
Hizi nyeupe kwanza hizi. Hizi. Hii. Mhm. Mhm. Kweli kweli.
Ndio tunataka mkulima ajifunze mengi leo kuhusiana na dawa za mifugo na mimea.
Mhm.
Si ndio?
Mhm.
Karibuni sana.
Asante.
Mnafanya kazi nzuri sana Mary.
Tunashukuru. Hapa ni mji wa Barnabas, hapa pande ya pipeline.
Mhm. Mhm.
Tuko tu hapa karibu, unaona tu ni karibu na highway.
Ya kwenda Nairobi.
Hii.
Hapa huwezi kupotea.
Hii.
Karibuni sana. Hapa ndio tunafanyia kazi, na mimi ninafanya kazi ya udaktari.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo naelewa sana mambo ya ukulima, mambo ya ng'ombe, mambo ya shamba, ninaelewa, nashukuru.
Mhm. Mhm. Hii ilikuwa imeeleza mimi nakuja huku kwa Barnabas. Sasa ilikuwa inasali ni ile ya Biblia, ile iliulizwa. Inataka sisi iachilie Barnabas ama Yesu. Sasa ilisani inakuja kwa yeye.
Maeneo haya ndio inaitwa Barnabas.
Au huku sasa. Hii ilikuwa shamba yake.
Na unajua amesema vizuri, yeye ni
Si ndio?
Mm.
daktari, usifikiri daktari wa kutibu wewe. Hebu mwambie vizuri,
Hii
Mimi ni daktari wa mifugo.
daktari.
iko na shindano. Hii sasa sisi iseme ikiwa hapa iko.
Masai tayari wako ushampata.
Mimi sutaki hizo.
Hebu tueleze vizuri Agrovet ndio kama Masai waelewe vizuri nini, kwa nini inaitwa Agrovet.
Agrovet ni kama majina mawili yameshikanishwa, kuna agro na kuna vet.
Mhm.
So kwa hivyo inashughulikia mambo ya shamba, ukulima, vitu vya shamba, yani kulima vegetables. Alafu kuna vet. Vet ni mambo na wanyama, mambo ya afya, chakula. Sasa ndio maana inaitwa agrovet. So ni majina mawili yanaunganishwa.
Aha.
Kwa hivyo hii duka inauza vitu ya wanyama na vitu ya shamba.
Hii inaweza duka ya shamba, wanyama, chakula, vitu vyote.
Mhm. Na dawa.
Hebu moja kwa moja tuje upande wa wanyama. Labda kwa mfano mimi, labda ninafuga, tuseme nafuga ng'ombe. Na huyu ng'ombe wangu nimeanza kuona labda anasinzia sinzia tu, analala tu, hasimami vizuri. Vitu kama hizo. Je, nikija kuelezea nitajua ni nini shida na je anafaa kutumia dawa gani?
Ngozi yake ni mbaya.
Mimi mwenyewe ni daktari wa mifugo. Kwa hivyo unajua inaweza kuwa daktari wa mifugo anaweza kuwa kule nje, lakini hapa mimi niko mahali hapa. Ukiwa umefika hapa utakuwa umefika, kwa sababu sasa hiyo mambo yote naelewa, nitakuelezea jinsi ya kutunza mifugo wako, kuwalisha ili ukaweze kupata mapato bora na kwa njia ya urahisi.
Kwa hivyo hii inadunga shindano hizi. Inadunga shindano.
Yote kwa pamoja. Hata wewe ukikaa vibaya.
Hapana, hapana, hiyo sutaki hizo.
Umesema kama hivyo utadungwa sindano.
Hapana.
Hataki sindano.
Hata sijui wewe ikuje hapa.
Ndio usidungwe sindano. Hata ukija hapo utadungwa sindano, lakini ni wanyama si binadamu.
Mimi. Oh, sasa si.
Si ni wanyama.
Ni wanyama.
Hapo angalau ametulia kidogo.
Ni kweli.
Je, vipi wakati ambapo mkulima anakuja hapa na labda haelewi tatizo gani la kumba labda wanyama wake ama ndege wake pale? Mtafanya vipi kumsaidia?
Lazima kwanza tumsikize, atuweze kuelezea ni nini ambacho anapitia ama wa mifugo wake wanapitia. Kisha hapo tukishasikiza ndio tutaweza kumuuliza maswali. Kwa hivyo utapata tunamuuliza maswali, anakula, anakunywa maji, mara ya mwisho alienda haja ni lini, amelala, ameamka, yani maswali kama yale tu unaulizwa kama hospitali. So mambo kama hayo tunaweza kukuuliza ili tukaweza kuelewa na kujua hasa ni nini inasumbua mifugo wako ama mimea.
Unadhani kwamba labda pengine ni magonjwa gani sana huonea wanyama?
Wanyama.
Sile inafamia sana. Unajua kama sisi inaweza enda ielezo iko na malaria, ile ifigiwe simu ielezo iko na homa. Sasa eleza sisi ya hizi.
Ya wanyama sasa.
Hii hata kama inashikagwa na hiyo malaria.
Unajua sana sana kama hapa Nakuru kuna shida ya kupe sana.
Mhm. Mhm.
Hata wanasababisha hata So sana sana magonjwa yenye inakuja ni hiyo ya kupe, inasababishwa na kupe. Wengine ni kama pia kuna minyoo, kuna sasa hizi zingine kama pneumonia. Ng'ombe wanashikwa pia na pneumonia.
Ala.
Wanashikwa pia kuharisha kama wamekula uchafu, vitu kama vile ama vitu ambavyo vimekuwa contaminated.
Je, ni dawa aina moja ndo unaweza puliza ng'ombe wako ama kuna dawa tofauti na inafanya kazi tofauti?
Okay. Katika pande ya madawa, and especially pande hii, tunahakikisha ng'ombe unaosha, kupuliza. Kama sana sana zamani kulikuwa na zile dip, lakini unapata watu wa siku hizi kuna zile zero grazing. So hawana ng'ombe wengi. So unapata ukiwa tu nyumbani unaweza kutumia pump kama hii, unaweka dawa, dawa ziko za aina mingi. Unaweza nipatia moja tu hapo.
Oh, kwenye hizi hapa.
Ni sawa.
Oh,
Haya, dawa kama hii. Hii ni dawa aina moja ambayo unaweza kuchanganya na maji alafu kapuliza wewe mwenyewe. So hata ukiwa na ng'ombe moja huhitaji kutafuta dip. Utafanya tu nyumbani, umpulize vizuri. Sasa tutakuelezea jinsi ya kuchanganya hii dawa, sababu sasa huwezi chukua hii yote na kuweka yote kwa mtungi moja. Kuna kipimo chake. Alafu kuna vile unafaa urudie. Baada tuna advise urudie baada ya siku 7. Kwa sababu life cycle ya kupe ni siku 7. Sasa usipopuliza kwa siku 7, yale mayai yata hatch na kukua na kupe zingine.
Ala.
So lazima make sure wakati unapuliza ni kubreak hiyo cycle ya kupe. Ni vizuri kuhakikisha ya kwamba unapuliza kila mahali ndio kuzuia hizo vitu, unajua zinaleta magonjwa, pia zinanyonya damu, zinaweza kuwa anemic. So wakati unafanya mambo hayo ni vizuri unapuliza hata dogi na mpaka mahali wanaishi.
Je, ni aina moja nikwambie tu ng'ombe wangu ana minyoo ama mnyama wangu unayefuga na minyoo? Ni aina moja ya dawa ambayo anapewa ama kuna aina tofauti?
Haya, kuna aina tofauti za dawa ya minyoo, kwa sababu pia kuna minyoo aina tofauti. So huwezi kuwa kuna dawa moja ya minyoo yote. So kuna minyoo mingine inakuwa kwa tumbo, ingine kwa mapafu, ingine kwa maini.
Ni kama vile sisi ingine iko hapa kwa Kenya, ingine iko kwa Dubs huko kwenye watu inaenda na ndege.
Kwa Dubs ni wapi?
Huko.
Dubai.
Huko.
Pia kuna dawa zingine, mifugo wengine wako na mimba, huwezi wapea dawa yoyote kwa sababu inaweza kuathiri ule njao ama ule mtoto. Kwa hivyo lazima tuangazie hayo mambo yote. So ukija lazima tunakuuliza maswali kama hayo. Tunakuuliza ako na mimba, mimba miezi ngapi, ndio tuweze kuelewa na kujua ni dawa ipi tutakupa. Na kiwango.
Kwa usipee tu ng'ombe wako tu, kuna ile dawa yenyewe nilipea ikabakia. Sasa ni ipe tu hiyo.
Nimalize.
Lazima sasa tunaangalia haya mambo. Lazima tunakuuliza maswali mengi. Kwa wanadamu wanaenda kwa daktari.
Ni kweli.
Naye kwa mifugo wanadamu ndio wanakuja kwa niaba ya
Inakuja inasema vile hizi inasikia.
vile inasikia na vile wanaona.
Tunaenda kwa niaba ya wanyama, si kama wale wanyama wa kule Mayakos walienda hospitali kuona mmiliki wao. Sisi tunaenda kwa niaba ya wanyama.
Hii inaenda sisi inapeleka shida huko.
Kuna zile wanapewa dawa mbadala, pengine kuongeza madini kwa hawa wanyama ama hawa ndege, ama tu ni dawa tu.
Kama wako zero grazing, hakuna nyasi ya kutosha. Unajua Masai wamezoea kwao wanaachilia.
Sisi ni ile inarandaranda kila pahali.
Na wakipata umepanda,
Na ndio labda kombe moja.
Yes, ya.
ukipanda vitu zako wanapita tu nazo. Lakini sasa ule ng'ombe wa kufungiwa kweli atatoa wapi?
Hapana. Ni siwezi.
Inabidi wewe umtafutie vyakula.
Ni sasa inasema kwa nyasi iko ile mrefu, ingine fupi, ingine hizi inatengenezwa inakaa kama miwa.
Lazima akule protein, akule vitamins.
Ndio hivyo, ama kuna kitu tofauti? Sasa sema ni kupea aina tofauti ya nyasi ama ni vyakula tofauti kabisa na vile ambavyo unampa nyasi.
Sasa unaweza kumpea nyasi ni mojawapo, lakini kuna vyakula vingine na zingine pia tunaongezea kwa sababu hazipatikani kwa shamba. Unaweza pata zingine zimetengenezwa, sasa tunaziita feed supplements. Unaongeza sasa kwa zile chakula ndio ukaweza pia kuongeza na madini, ndio ukaweza kuwa na balanced diet.
Na hizi kuku zangu hazitagi mayai ya kutosha. Ni ugonjwa ama ni nini?
Huwa anakula, ulimpea dawa ya minyoo lini, unampea chakula aina gani? Anaweza kuwa ni kifaranga. Unajua pia kuna chakula tofauti, kwa sababu kifaranga mdogo na ule wa mayai chakula yao ni tofauti. Pia mambo ya magonjwa tunaangalia, tunakuadvise, kwa sababu siku hizi kuna mambo mengine, hata kuku wanashikwa na virus. Ni kama coronavirus, lakini kama Newcastle, kuna ingine tunaita Gumboro. So kuna chanjo lazima zipewe kuzuia.
Kumaanisha kwamba pia ugonjwa unaweza fanya kuku apunguze production.
Ugonjwa, kuna magonjwa mengine yanaletwa na uchafu, maybe kukula chakula mbaya,
Wakati mwingine kuku yako inaweza kuwa inatoa makamasi. Unaona tena shwa!
Ama saa ile imesimama hivi inaona inataka kulala.
Ina
Inasinzia.
Na ni mchana saa hiyo inaota jua.
Na ni mchana.
Ama ni kufurahi jua.
Wakati wote mnyama, hata wewe wakati umekuwa mgonjwa unasikia ukiwa mdhaifu, unasikia tu kulala, hutaki kutembea.
Mm.
Pia hivyo ni kwa wanyama. So kuku kama akiwa mgonjwa hataki kutembea, anataka tu kulala. So hiyo ni dalili moja ya kukuonyesha mambo yote hayako sawa.
Mhm.
So lazima utake kujua sio kulala tu, ni nini ingine. So utapata na kuuliza maswali.
Leo tumekuja hospitalini.
Sisi imeletwa kwa hospitali.
Hospitali. Ndio wakati ambapo mimea yako ikiwa na shida ama pengine wanyama wako ama ndege wako, ujue kwamba je, ni kitu gani ambacho unafaa kukifanya.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi sana Mary, unakuta labda pengine labda unaona ndege wako au kuku zako kuna vile unabonda bonda tu pilipili, sijui vitu gani, unachanganya changanya kwa maji.
Inachukua majani inagonga.
Unapea ati nimepea dawa. Je, hiyo ni sawa ama tunafaa kuja kuona nyinyi wataalamu?
Unajua watu wana ujuzi yao, lakini mwishowe wanafikia tu hapa, sababu ile ni kubahatisha.
Mm.
Lakini unapokuja hapa tunaenda tu direct.
Mhm.
Nitakwambia shida ni wapi. Ukishapea dawa mapema utaweza kupata usaidizi kwa haraka.
Mm. Mhm.
Labda pengine tuonyeshe dawa moja ya kuku na inafanya kazi gani. Ndio tu tumeangazia wanyama pia ndege. Nijue hii dawa hii nikipea
Sisi isikuje hapa kwa bure bure.
Kwanza kabisa, ulijua kuwa kuku huwa wana minyoo?
Kama binadamu, kama ng'ombe.
Wako na minyoo. Na sasa mara mingi unapata watu wengi hawaelewi sana ya kwamba kuna minyoo.
Namna gani? Mhm.
So wanafuga tu kuku, mwishowe anakwambia hizi kuku zimekataa kutaga, sijui nini.
Mhm. Mm.
Kimwambia ulipia dawa ya minyoo, anambia kwani kuku zinakuwa na minyoo?
Kwani inakuaga na hizo vitu?
Na utajuaje ziko na minyoo sasa?
Ni kweli. Sasa unajua inakuwa ni routine ya kudeworm, na sasa pia wengine ikikuwa mingi utawaona katika kinyesi chao.
Mhm. Mm.
So utajua kumbe wako na minyoo.
Mhm. Mhm.
So mambo kama haya, isipokuwa tu magonjwa, kuna ile management.
Mhm.
Sasa ukishajua kuwafuga vizuri na routine hizo chanjo, sasa hutakuwa na shida ya magonjwa.
Mm. Mhm.
Na pia kuku haipendi kila mgeni akikuja, kuja uone kuku, sababu magonjwa mengine tunayabeba sisi wenyewe.
Ni kuja ione hizi. Mhm.
So ni vizuri kuzingatia mambo kama hayo. Ukiyazingatia basi utakuwa sawa. Hii sasa ni ya minyoo
Ya kuku sasa hii.
ya kuku.
Mhm. Sasa hizi inafuatia hivi, inakimbisha, inashika, inafuatia na kijiko.
Sasa hii hapana.
Hii.
Wakati tunatumia kama kuwapea dawa ya minyoo, tunawa advise.
Mm. Mhm.
Lazima hiyo siku unajua hakika kesho napea dawa za minyoo.
Mm.
Sasa tunakuadvise unaamka asubuhi, unawapea chakula na usiwapee maji.
Mhm. Mhm.
Ndio wawe na kiu, sababu ukiwaekea tu hapo na wamekunywa maji mengine hawatakunywa dawa.
Mm.
Na sisi tunataka ile dawa ikaweze kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Naona hata wanadamu unaambiwa usikule kitu asubuhi ndio ukue tumbo iko empty.
Mm. Mhm.
Hivyo ndivyo pia katika wanyama unawanyima maji kwanza ndio wanakuwa na kiu, ama hawana chochote kwa tumbo ndio unawaekea.
Mhm.
Mhm.
Ukishawekea dawa ya minyoo basi hiyo wanakunywa kwa siku moja tu, umeshamaliza.
Mm. Mhm.
Na unajua karibu nikuulize, kwani unauza mishipi? Hii mishipi hapa unauza, kumbe nimeona hii mishipi ni ya mbwa.
Oh, hii mishipi ulifikia ni ile ya Masai.
Mimi nilishindwa namna hivi. Kwani iko watu kidogo namna gani hapa?
Hapa iko watu kidogo wanaitwa
Nilishinda nini?
Mm.
mbwa.
Mhm.
Aha.
Sasa hii ndio unafungia shingo, alafu unaweza kuweka ile nyororo hapa.
Mhm. Mhm.
So inakuwa dogi inakuwa maridadi.
Anakuwa maridadi.
Mhm.
Sasa tukiachana na hayo, wakati mwingine unapata kwamba kuku wako anatoka manyoya.
Mhm.
Ni ugonjwa. Kuku zikitoka manyoya.
Haya, mara mingi utapata kulingana na age, wengine wanaweza toka manyoya, lakini sana sana kuna madini ama supplement wamekosa katika mwili wao.
Mhm.
Ndiposa kuna vitu kama vile vya kusupplement kama hizi ambazo ni vitamin, unaweza kuwa supplement
Mhm.
kulingana na shida ambayo wako nayo, na ukituelezea kuna vitu kama calcium. Sasa labda ikiwa kidogo katika chakula inabidi una supplement.
Mhm.
Na kuna vitu kama vitamins pia unaongezea, wanaweza kupata nguvu, na sasa watakuwa wako na manyoya ya kutosha, watataga vizuri, sababu haya mambo yote yanaathiri.
Mhm.
Kama ameathirika katika manyoya, utapata hata hatagi.
Mara mingi utapata hatari.
Aha. Umeongea habari ya vitamin. Wanyama pia wanapewa hizi vitamins.
Nilikwambia mnyama ni mnyama tu, anahitaji balanced diet. Yes.
Mnyama wako anapokuwa mgonjwa ni vizuri kuja hapa kuja kupata ushauri. Lakini kuna wale wenye desturi ya ukishatumia dawa umeiweka tena unasema nahisi kama kuna ile dalili, unaenda unachukua ile dawa unampatia.
Ilinunulia hisi ikabaki.
Ama unapea jirani.
Nilimwekea, ama unapea jirani. Anakwambia mnyama wangu anafanya hivi, niko na dawa nilitumia ikabaki, unapeana.
Hata yangu ilikuwa inafanya hivyo.
Unapeana ni sawa.
Unajua uzuri katika hizi dawa zote zinakuja na different packages. Na wakati hasa umekuja tunakuuliza maswali. Ni wangapi wanakunywa maji kiasi gani? Ndio sasa nitaweza kukuelezea.
Inagonjeka siku ngapi?
Ndio sasa nitaweza kukupea kiwango cha dawa ambacho unahitaji tu.
Unaweza pea mnyama wako dawa na kwa overdose na kuna madhara. Ukampa kupita kiasi,
Si ndio?
Ama kidogo kufita ile yenye inapewa.
Ama ukampa kidogo.
Kwa kawaida unapata hizi dawa pia zinakuja na maelezo, na hayo pia lazima tunazingatia. Ndiposa wakati tunakuuliza ni wangapi wanakunywa maji kiasi gani, kwa sababu sasa nitaweza kukuelezea katika hiyo maji unafaa kuweka dawa kiasi gani.
Sasa mtu kama Masai, mnapenda sana kunywa maziwa kule kwenu kwa sababu maziwa ni chakula kikubwa na nyama.
Sisi.
Na mimi nimepea ng'ombe wangu dawa ya minyoo. Na kuna ile muda unafaa usinywe maziwa, na nikikunywa kabla ule muda utakuwa na shida gani kwa Masai?
Itafanywa nini?
Masai kwanza mnachemsha maziwa nini?
Suwezi. Hiyo inaharibu, inafuta vitu nyingi sana hapo.
Lakini unajua unafaa uchemshe sababu kuna magonjwa mengine pia unaweza pata kutoka kwa maziwa.
Kwa shauri gani? Sisi ikikunywa hivyo kama sisi ijaweka kwa moto
So usirudi kukunywa maziwa kama haijachemshwa.
Anakuja moja kwa moja kutoka kwa ng'ombe.
Unachemsha vizuri na unahakikisha imechemshwa vizuri ndio usipate magonjwa.
alafu ipoe.
Sasa wakati dawa kama hizi za minyoo unapata zinakuja tu na maelezo, kwa sababu pia ile dawa sio mzuri kwa binadamu, sababu unajua hata viwango vyake ni vya hali ya juu. So tunakuadvise na kulingana na maelezo, wakati umepea dawa ya minyoo kuna ile muda unafaa usikunywe maziwa na usikule hata nyama, hata mayai.
Ah, aha.
Usikuwe na tamaa ya pesa, sababu wengine pia wanauzia watu.
Ehe, aha.
Ii, kwa sababu yeye siwezi kula.
Usikuwe na tamaa. Kile wewe huwezi kukula, hata mwingine usimpe akule.
Ehe. Usimpea kule.
Kwa hivyo
Kwa hivyo inasema hizi dawa iko kwa hizi dudu iko kwa hizi mnyama, si hizo iko kwa mtu
ni hiyo, lakini sasa kwa viwango tofauti.
tofauti.
Unajua Masita, kile najiuliza ni wafanyabiashara wangapi anasema nimempa ng'ombe wangu dawa minyoo, haya maziwa nitayamwaga pengine lita 50, lita 100, nitamwaga, sitapeleka sokoni, ama hawa kuku wangu sitauza nyama, ama sitauza mayai, nitatupa. Ni wangapi leo? Ama tunakula vitu ambavyo ni vibaya. Hiyo ndio kinanipa changamoto, kinanipa wasiwasi.
Hata mimi inajiuliza hivyo, sisi afadhali isikula hisi ya duka. Sisi acha ikule nyama ya ngisho yetu sisi inachinja.
Usiku hapana ya duka pesa, mimi nakula ya duka. Mimi nakula ya duka.
Ye wewe. Sisi unajua si iko na yetu. Lakini vile hii imeeleza sisi isikunywe hizo, saa ile imepewa dawa inaona ni mzuri.
Ni mzuri.
Na sasa sisi inaweza kuja inunue. Kama inauzwa watu wengine Masai susiwi.
Masai.
Unajua watu inasema Masai si mtu.
Kwa nini?
Ye.
Ni watu, si pia ni wafugaji, wako na wanyama, pia wanakuja hapa na tunawaelezea. Na ni wazuri sana, wanasikiza na wanafuata maagizo, wanajua.
Hasa nataka uniambie ni tofauti gani ambayo nikija kwenye hii hospitali yako, kwenye hii agrovet yako ambayo tumeita ni hospitali, nikija nitasema nitarudi hapo tena kutafuta hapo dawa. Ni nini itanifanya nikuje hapa nisiende pengine?
Haya, kitu cha kwanza unakuja kwa washauri ambao wamesomea ile kazi. Sisi hatujaweka tu biashara. Sisi tumeweka kwa sababu tuko na ile passion. Na hii ndio tumesomea. Kwa hivyo tuna ujuzi wa kukuelezea mambo yote bila kuficha. Haja yangu sana nikusaidie. Na ndio posa tunasema we are transforming lives kwa kutumia njia ambazo ni rahisi na njia ambazo ni za kweli ili ukaweza kupata mapato mazuri.
Kweli.
Lakini kuna ile naweza kuja nipate ile dawa unauza, na kuna mahali pengine nitaenda nitapata dawa kama hiyo ni bei chini kiasi, niseme mbona nitumie pesa mingi na hapa pesa mingi na hii na hapa pesa kidogo. Kuna tofauti ya dawa, kuna zile ambazo ni nzuri original, kuna zile nyingine ambazo pengine si nzuri.
Ile watu inatengeneza yenyewe.
Unapea mnyama wako unashangaa haponi, unapea kuku zako unashangaa haziponi, bado amekufa na umempea dawa.
Yeah, hiyo inaweza kuwa, lakini kama hapa kwetu tunazingatia Mahali tuna source products zetu, tuko na zile reputable companies, kampuni ambazo zinaaminika.
Na unajua karibu tusahau kitu moja Masai.
Uliza.
Tumeangazia wanyama, tukaangazia kuku, tukaangazia nini, tukasahau kuna mimea.
Mimi imekuwa ikitaka
Na hii mimea pia inakuwa wagonjwa.
Saa ingine inaweza kuta si homa. Inakulwa sana na hizi dudu.
Ehe.
Dudu.
Hasa nikikuja hapa nikwambia mimi nataka dawa kwenda kupuliza mboga zangu zina kama manjano manjano, ni ugonjwa gani hiyo?
Imekuwa yule.
Zinahitaji tu madini tu kama watu, zinahitaji vyakula. Yaani ndiposa hata ukipanda hupandi tu. Lazima unapanda, unaweka fertilizer, pia baadaye umeongezea tunaita folia. Yaani kuwapata wapate nguvu, unawapea maji ya kutosha, borea, mambo kama hayo yote hatuwezi kuyasahau kwa sababu pia ni vitu ambavyo vinaishi. So kama ikifika ni wakati wa mimea, kuna magonjwa, kuna wadudu, pia vile vile tutakuuliza ni wadudu wa aina gani.
Kwa hiyo lazima ujue wadudu walio kwenye mmea wako ni gani.
Kuna wengine wanaingia katika mchanga, kuna wengine wanakula matawi, kuna wengine wanaingia katika matunda huko ndani. So lazima hii yote tunakuuliza. So sana sana unapata tunakuuliza maswali mengi ili tuweze kukusaidia vile inavyopasa. Yes.
Lazima we mkulima ukija hapa ujue haswa. Nikisema kwamba ni vizuri wakati mwingine kama mkulima labda abebe tawi ambalo la huyo mdudu aje aseme.
Saa ingine inabidi unabeba sababu utashindwa kuelezea.
Nikuja nayo.
Labda ni kitu hujawahi kuona, labda ni kitu hujawahi hata kusikia. We recommend unaweza kuja na zile tawi na tukiliona tukaweza kujua hasa ni nini kinachoendelea, kwa sababu tuko na wataalamu ambao wanaweza kukusaidia na kujua kile ambacho kinaendelea katika huo mmea. Kama ni madini fulani tuko nazo, kama inahitaji kupulizwa dawa ya wadudu iko. So mambo haya yote yanaenda kwa pamoja.
Na sasa iulize hivi, wewe inasema dawa. Sisi ikienda hospitali iseme iko na homa, inaulizagwa kama inataka ile ya kumaliza kabisa ama ya kupunguza.
Kuna kupunguza na kumaliza.
Ya uchungu.
Oh, ya kupunguza uchungu.
Sasa kwa hizi dawa kuna ile inamalizaga hizi inaua kabisa ama
Inaua, inaua.
Inapunguza tu.
ama inafanya inakuwa si iko na nguvu.
Lakini iko ile ya kuzuia juu sasa hutagojea wakuliwe ndio sasa uanze kupiga dawa.
Ni kweli.
So unajua kuna ile stage wanafika age fulani ndio wanaanza kuliwa. So ikifika tu hiyo stage, hata kama hawana, wewe unaweka tu dawa, kwa sababu baadaye watakuja tu wakuliwe.
Aha.
So ni vizuri pia kuwa ukiwaangalia na kujua hali zao.
Ehe.
Si ati sasa umepanda umeenda utarudi ku harvest.
Itakuja kutoa tena vitu.
Ehe.
Hapana, ni vizuri kuangalia na kujua wanaendelea vipi, kujua kama kuna mambo ambayo yanahitajika. Mara nyingine unapata hata kwekwe ni wengi. Sasa wakiwa wengi utavuna nini? So ni vizuri kuangalia na kujua mahitaji ya huo mmea.
Si kuna.
Ni vizuri kuangazia mambo kama yale.
Ehe. Ehe. Je, huyu pia mkulima wa mimea anapokuja kununua dawa ile amepuliza ingine ikabaki, anashauriwa pia anaweza rudia wakati mwingine ama anafaa kubadilisha ile dawa pengine ili kufanya wale wadudu wasizoee ile dawa moja?
Wasizoee. Katika hizo pia madawa ziko na mashauri. Kuna dawa ingine watakwambia urudie baada ya siku fulani, ni vizuri kurudia. Na pia tutakuuliza uko na kiwango gani cha shamba, ni nini unapuliza. Pia usisahau kuna dawa ukipuliza hufai kula zile mboga. Bado kuna mambo kama hayo, lazima tuyazingatie yote. So tunakueleza jinsi ambavyo inavyopasa katika mambo ya dawa, vile hufai kutumia zile mboga ama vyakula zingine. Kama mahindi inakaa tu kwa shamba, lakini mboga kama sukuma wiki, spinach, hizo ni za muda tunazitumia hapa nyumbani. So kuna vile dawa zenye unafaa kutumia. Yes.
Haya, Masai, una lipi la kusema?
Mimi imesoma hivi, iko mgonjwa mingi sana.
Umejifunza nini leo?
Na wiki kuja kununulia hizo vitu hizi ya kupona, ijue kwanza ni nini inasumbua hiyo kitu. Kitu ya pili, iko ikijua hizi vitu ina msimu yake. Kwa sababu iko ile itakuja saa ile imewasiliwa na mtu tofauti na ingine tofauti.
Ehe.
Sasa hizo ndio mimi nasema. Na kitu ingine, siwezi fatia dawa hii kwa sababu ya hii mgonjwa, iseme kwa sababu bado siwezi maliza hii dawa na mimi imebakisha, ifatie tena.
Upatie tena, lazima urudi kwa daktari.
Hii lazima irudi kwa kitari.
Na mimi nimejifunza kwa sababu Akili Shambani pia tunafunza pia wakulima jinsi ya kuongeza kipato. Ili kwamba uongeze kipato chako pale, iwe kwamba ni unafuga kuku, unafuga ng'ombe, unalima. Wacha kusemanga, na wewe mmea yako imekuwa hivyo, hebu nipatie dawa yako imebakia. Uliza ushauri wa wataalamu.
Uliza ushauri.
Ni kweli.
Wakwambie shida ni nini, unafaa kufanya namna gani. Usifanye tu mambo kienyeji kama vile umezoea kufanya.
Kwa sababu ile ilifanya.
Lakini uulize ushauri wa wataalamu wakwambie kwamba hapa panafaa ufanyike 1, 2, 3.
Ni kweli.
Na endapo naambiwa kwamba usinywe hayo maziwa, usile mayai, usile nyama, tafadhali
Ali.
Sasa hapo sisi inaona inaanza kuonewa.
wacha tamaa ya pesa, wacha.
Kwa sababu sisi siwezi kaa hivyo bila msiwa.
Utakula mboga.
Ye? Huko kwetu si iko.
Utakula mboga.
Ye.
Hakuna mboga.
Si kwaki?
Kama hakuna mboga, kuna vile unaamua wakati huu hawa ndio nitapea dawa ya minyoo, uwatenganishe,
Uwatenganishe.
Oh, kwa hivyo sisi inagawa.
unagawa. Sasa hawa ukishawapea dawa ya minyoo, sasa si utakuwa na yako ya kutumia.
Alafu ikipita muda wa huu
Oh, sasa hii ni kweli.
Ikipita muda sasa urudie
urudi,
Ni kweli mimi naona hivyo ni kweli.
hawa.
utafanya hivyo.
Hii.
Si unaona sisi ni wataalamu?
Sawa sawa.
Hii yani mzuri sana, shika tano. Hii ni mzuri, inaeleza vile mtu itafanya. Hii.
Asante sana Mary kutueleza mengi kuhusiana na dawa za mimea na wanyama. Na mtazamaji Akili Shambani siku ya leo tumekuja kuelimisha mengi kuhusiana na dawa za mimea na dawa za wanyama, ili kwamba unapofanya kilimo chako hakikisha kwamba unapata faida. Maanake haufanyi tu kilimo kufanya, lakini unafanya ili kujiongezea riziki. Na wakati ambapo labda mimea yako itakuwa na shida, ama wanyama wako watakuwa na shida, ama ndege zako zitakuwa na shida, wazi kwamba pia uzalishaji utakuwa wa chini. Ni vizuri kununua dawa zilizoidhinishwa kwa wataalam, wakupe ushauri ni jinsi gani ambavyo unafaa kutumia ile dawa ili kwamba upate manufaa bora zaidi pale shambani. Hakuna la ziada hadi juma lijalo. Kwaheri.
Kwaheri.
Asante sana.